Jeli sio mbaya. Lakini pia dhumuni la kukusimamisha hapa wala sio baya. Unajua Mwenyezi Mungu alivyomuumba Adamu alimshushia na Hawa, ikawa anaitwa Adamu na Hawa. Yaani hawa sio kwamba ni wengi, ni Adamu na Hawa. Sasa na mimi nikijiangalia hivi, yani nilivyokuangalia, nimeona kama wewe ni Hawa alafu mimi ni Adamu. Ila sio mbaya, unajua kuna kitu mimi natamani nikuambie. Ila sasa unajua uso umeumbwa na haya na uso wa haiba. Nilikuwa naomba namba za simu. Maana kuna kitu kikubwa nataka kukuambia hivi hivi. Naogopa hapa nitachimba shimo. Vile nafikiri mnasikia gaga hivi.
Kitu gani hicho ambacho huwezi kusema mpaka namba ya
Uso wangu umeumbwa na aiba, aiba ya aibu. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba hata tubadilishane kidogo mawasiliano, alafu mimi baadaye nitakwambia hicho kitu ninachotaka nikwambie. Tumalilai. Tufanye hito tumepita. Unikubalia?
simu? Lakini naomba ukitaka kunitafuta mchana, usinitafute wala jioni.
Ila pia usijali kwa sababu unajua hiki ni kiswaswali. Wengine wanakiita kiswadeka. Asante.
Wedi. Wedi.
Aisha.
Mambo.
Poa mzima?
Una mawazo hivyo, shida nini?
La, ni sisi. Na mawazo sana. Kuna vitu ambavyo vinanichanganya. Sana sana vinaniumiza hadi moyo wangu.
Pole. Lakini nilikuja hapa nilikuwa na furaha hata nikukisa, lakini nimekuta kwenye mawazo hadi naogopa.
Hamna.
We,
Nikisma.
Ah, wewe sitaki.
Ah.
Ila mimi nimekuja hapa na ombi moja. Naomba usaidie kitu kimoja. Kwa sababu yale mazingira ninaokaa pale sielewi, yaani kuna mtu ananivuruga akili yangu, yaani ananichanganya sielewi.
Nani?
Wewe tu humjui. Lakini kuna sehemu nataka nikuagize.
Ingekuwa ni vyema sana kama ungeniambia.
Naomba nikubalie kwanza alafu nitakwambia.
Okay, nimekubali Aisha. Mimi siwezi kupinga chochote.
Nataka niagize kwa baba mdogo kwa
Da, nataka uloge.
Bwana, sasa mimi nikuroge umenifanya nini? Mimi sikurogi, lakini kuna kama nilivyokuelekeza mwanzo, kuna mtu ananichanganya pale nyumbani. Nataka ukachukue hiyo dawa.
Oh. Sasa siwezi kupinga chochote unachokihitaji wewe nitakifanya. Kwa niko tayari kwenda na nitafuatilia, nitafika hapo kwenye hicho kijiji, sehemu unayotaka kuniagiza, sio kijiji, sio sehemu gani, nitachukua then nitakuletea.
Maana si unajua tena kuna shughuli shughuli pale sijamalizia, ngoja niende.
Sikia, mbona unaondoka hivyo sasa? Mimi nikatarajia basi.
Ah, ni wewe.
Sasa umezoesha mwenyewe.
Bye. Take care.
Ah, asante.
Mmeuza utu wetu na binadamu wamejawa na tamaa, wamepoteza utu wao na hawajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao.
Karibu,
Asante sana.
jisikie uko nyumbani. Naamini umekuja kwa ajili ya promise ya Jumapili.
Ndio, bila shaka. Nimetiwa wito kwa sababu nina shida sana.
Sasa unajua Mtupa, wewe ni rafiki yangu, tena ni zaidi ya rafiki yangu, lakini nasikitika kukwambia kwamba itakuwa ni ngumu sana kukusaidia.
Nini? Aliyekuwa nafahamu kuwa hiki ni kitu kidogo sana kwako na anaweza kunisaidia kwa ukubwa zaidi.
Ni kweli kuna uwepesi mkubwa sana wa mimi kukusaidia wewe kwa sababu ni rafiki yangu, lakini maisha yanamhitaji sana mtu aliyekuwa kweli. Wewe Mtupa sio mkweli.
Bado sijakuelewa. Kikweli umekuwa ukinifunga funga sana. Na sijui kwa nini unasema kuwa mimi sio mtu mkweli. Aliyekuwa nishaeleza kila kitu kwako. Kwa mimi ni mtu ambaye anahitaji msaada. Na nahitaji msaada kwa sababu kweli maisha yangu yamekuwa ni magumu sana. Na kama unavyofahamu sisi vijana, kuna muda tunakuwa tuna kazi. Hivyo tunahitaji msaada kwa watu kama nyinyi ambao mnaweza kusaidia.
Mmeuza utu wetu na binadamu wamejawa na tamaa, wamepoteza utu wao na hawajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao, wamelisiki maisha wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa.
Ukiwa mkweli kwenye maisha, unayafanya maisha yawe mazuri na makubwa sana. Ukweli unakujenga na unajenga maisha yako. Kuna vitu vingi sana ambavyo wewe umenificha. Kazi unazojihusisha nazo
Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga.
zimekupa sifa ya kutokukusaidia.
Bado sijakuelewa. Sasa kikweli bado unanifunga sana. Unazungumzia uharamu gani ambao mimi nafanya?
Ndio maana nimekwambia inakuwa ni vigumu sana mimi kukusaidia kutokana na uongo wako. Unajihusisha na vitendo haramu. Hii haileti picha nzuri katika maisha ninayoishi mimi. Sikiliza Mtupa, unajifunga funga wewe mwenyewe, unafanya kazi na rich one.
Rich one. Wewe umejuaje Rich one? Na kikweli Rich one ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Na amekuwa bosi wangu kwa muda mrefu sana. Na nilikuficha kwa sababu nimechoka na hizi kazi. Na ndio maana nahitaji msaada kutoka kwako. Lakini sikutamani siku moja niwe nakuficha. Lakini vile nahitaji msaada kutoka kwako. Ndio bwana, kuna baadhi ya vitu nimevifunga kwako. Naomba unisaidie.
Mmeuza utu wetu Na binadamu
Hapo ndipo Mwanzoni kabisa nilijaribu kukuambia kitu kimoja. Maisha yanamhitaji mtu aliyekuwa kweli, na maisha mazuri ndivyo yanavyohitaji hivyo, lakini wewe ulinidanganya, na sasa hivi unaniambia ukweli unaohusiana na wewe na maisha yako. Kitendo hiki ungekifanya mwanzoni, ingekuwa rahisi mimi kukusaidia. Umejifunga funga sana, lakini kumbuka kuwa mimi ni mtu mwingine, na ndio maana unaona maisha jinsi yalivyokuwa, eh? Hata wewe ukatamani nikusaidie kutokana na hiki unachokiona na haya mabadiliko ya maisha yangu.
Hapana, naomba uniamini. Kikweli nilikuongopea kwa sababu nilikuwa nahitaji zaidi msaada, na nikadhani kama nitakuelezea ukweli, sina imani kama ungeweza kunisaidia. Naomba bro, naomba unisaidie.
Okay, sawa, nenda. Baada ya wiki 2 nitakupa jibu la kukusaidia kwangu, sababu ilikuwa ni rahisi, ila imekuwa ni ngumu kutokana na ule udanganyifu wako. Hivyo unaweza ukaenda, baada ya wiki 2 nitalifanyia kazi swala hili, nitakurudishia majibu.
Asante sana. Nadhani kwa kuwa nahitaji msaada, wiki mbili kwangu ni kama siku mbili, hivyo nitarejea tena ili nipate jibu la msaada wangu. Tokea siku njema.
Nawe pia. Karibu tena.
Wamejawa na tamaa.
Chuku chuku chu. Chuku. Chuku chu. Iya. Iya. Sizo sizo. Iya.
Kitendawili tega. Wanangu nani kaona popo mbili zavuka mto. Kitendawili tega. Wanangu nani kaona popo mbili zavuka mto. Ulianza kamchezo ukawa ndo msala, anatoka Manzese mpaka Kimara. Wanangu pekupeku mkononi na ndala, alienda na mchicha karudi na kipara. Wanangu nane kaja na msoba. Majita nane kaja na mpepe.
Mzuka, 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 wanangu na mzuka. Mzuka, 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 wanangu na mzuka. Sizo sizo. Iya. Iya.
Ese, bwana nilikuwa na mbili ili nilikuwa na shida na 100,000 tu basi.
Mmeuza utu wetu na binadamu wamejawa na tamaa,
Mimi naona zibi.
wamepoteza utu wao na hawajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao, wameriski maisha yao,
Kila siku kirungu. Mimi unazingua mno. Kila siku wewe tu. Washa mziki wala vipi bwana
Acheni kelele bwana. Nino.
wanakesha wengine kwa waganga.
Yaani nyamazeni bwana. Nino, laki yako moja umepata.
Mmeuza utu wetu na binadamu wamejawa na tamaa,
Sawa mama. Endeleeni kufurahi. Washa mziki huo.
Ah, mziki wenyewe hata msiwashe kwanza mimi nishamalizia muda.
wamepoteza utu wao na hawajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao, wameriski maisha yao,
Hela zangu hapa.
Sasa mnalalaje hapo sebuleni? Tondokeni chumbani bwana.
wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa.
Kwa chumbani mnapajua mtakuja huko.
Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Enaamba,